Kivumbi kikali bila shaka kilitarajiwa bungeni hii leo, na kusema kuwa pande zote za serikali ya muungano zilikuwa zimejiandaa kwa mapambano makali si jambo la kujadiliwa.
We are in a fighting mood right now. And please, we don't want to be provoked beyond that. Because people assume we are not fighters.
Our demand that the Prime Minister be the leader of government business is not a contest between him and the Vice President.
Kwa wiki nzima ndizo cheche za maneno zilizodhihirika toka kila upande, na huku wote wakijikaza kamba na misimamo tofauti, hakuna hata mmoja aliyefanya jaribio la kuleta suluhu kwa mzozo uliokuwa unatokota.
The letter that the president wrote is not a matter for negotiation. Either you go for the rule of law or you go for the law of the jungle.
Sisi hatujaalikwa na PNU kuingia kwa serikali yao. Hawawezi kusema kama wataki watoke. Mwenye mali atoke namna gani?
I rule that the Speaker of
Lakini Marende alipofanya uamuzi wake alasiri ya leo, bila shaka nyuso za mshangao zilidhihirika kote. Katika mvutano huo wote, sheria ilichangia pakubwa kwa mvutano, huku PNU akisisitiza kuwa rais ndiye anayemteua kiongozi wa shughuli za serikali, ODM nao wakidai kuwa PNU wanaipuuza sheria ya mkataba wa makubaliano. Hata hivyo, uamuzi wa Marende umegeuza mjadala huu wote kuwa hauna msingi wowote. Licha ya kuwa haukutarajiwa, uamuzi wa Marende bila shaka umetuliza mgogoro uliokuwepo bungeni, na bila shaka Wakenya wana matumaini kuwa wabunge ambao wamekuwa wakizifikiria nafsi zao na nyadhifa zao peke yake wataiga mfano huu. Esther Kahumbi, KTN.